Asante sana mpenzi mtazamaji, ambaye ni mheshimiwa mkubwa haswa katika mtandao huu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Nimekupeza namba tu ni kusalimia hujambo. Natumai umzima nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze kwa kina vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga baada ya kufukuzwa kutoka bunge la kitaifa amekimbilia bunge la seneti. Kivipi? Nitakueleza. Na kuna kanda niko nazo ambazo naenda kuzitumia kuunda msingi haswa kwa kanda hii. Na ikiwa kuna mwanasiasa ambaye atamaliza vibaya kisiasa ama kukataliwa kisiasa, sio mwingine ila tu ni kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Kwa nini? Raila Odinga alianza kurusha vijembe vya maneno kuelekea bunge la kitaifa kwa kusema ya kwamba wabunge wa kitaifa hawastahili kumiliki hela za hazina ya CDF. Akaanzisha mchakato wa kukataa zile hela zitolewe katika bunge la kitaifa ziende kwa ugatuzi ama serikali za kaunti. Baadaye wabunge wakaona huyu mjamaa vile ameanza, tutahakikisha ya kwamba tumeunda sheria ya kuhakikisha hazina ya CDF inakaa mikononi mwetu kama wabunge. Wakapitisha katika bunge la kitaifa. Sasa baada ya hapo, leo kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga vile alifukuzwa katika bunge la kitaifa kwa sababu wabunge walipitisha hazina ya CDF iendelee kukaa mikononi mwao. Sasa ameingilia maseneta, amesema ya kwamba maseneta hawastahili kuwa na uangalizi, yani kwa kizungu hawastahili ku oversight, kuwa na uangalizi ama usimamizi. Sasa Raila Odinga amesema ya kwamba maseneta, ameingilia maseneta, amesema ya kwamba hawana uwezo wa kuwa na uangalizi ama usimamizi katika serikali za kaunti, ila tu wale ambao wako na fursa ya kuwa na uangalizi ama usimamizi ama ku oversight magavana na executive katika makaunti ni wawakilishi wa wodi, wala sio maseneta. Naomba tusikize vile ametangaza hali hatari, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua kwa undani. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo. Lakini niko na ombi moja tu kwenye kevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu na kupembeleza ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko pale chini kimeandikwa subscribe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata taarifa zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokea notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa umoja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, baada ya kumaliza kutazama, ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Naomba tusikize sauti ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga vile alikuwa anahutubia magavana na viongozi wengine katika kaunti ya Homa Bay. Tusikize.
None should stand in the way of the other. I believe in more, not less devolution. I believe in a balance of power between Nairobi and the counties. I believe in strong county executives oversighted by equally strong county assemblies. I believe in a Kenya that sees the strength of each of the 47 counties as the strength of Kenya. Let me say, county government are supposed to be oversighted by county assemblies, not the Senate. So therefore, it is unnecessary for Senate to be summoning governors to go to appear before senators in Nairobi. Only the public accounts and the public investment committees should summon, not even governors, the chief executives of the county government.
Sauti hiyo ni ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Amesema wawakilishi wodi ndio wako na fursa ya kipekee ya ku oversight ama kuwa na uangalizi katika magavana, wala sio maseneta vile wamekuwa wakiifanya. Kwa nini Raila Odinga anavamia maseneta kuhusiana na mambo ya uangalizi katika serikali za county? Point number 1, to block senators in corruption allegations. Anataka kuweka kizuizi Kuweka ukuta wa ufisadi. Kwa sababu gani? Siku ya Jumatano, wakati kiongozi wa taifa la Kenya Rais William Ruto alipokuwa anahutubia viongozi katika kaunti ya Homa Bay, aliweza kutangaza na kusema ya kwamba kamati za bunge la kitaifa na bunge lile la seneti, wakati magavana wanaenda huko kufanyiwa uchunguzi vile wanafanya maendeleo na utumizi wa hela, kamati zile huwa zinadai hela ama hongo ili kuandikiwa ripoti nzuri. Okay, tusikize what President William Ruto said on Wednesday about corruption allegations.
It cannot continue to be business as usual. It is not possible that committees of parliament demand to be bribed, demand to be paid for them to write reports or to look the other way for what is happening in either the national government or the county government. There is something going on in our legislature that we must call out. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament.
Sasa Raila Odinga amekuja na mbinu ingine ili kuhakikisha ya kwamba maseneta hawaendi kufaulisha shughuli za kudai hongo haswa katika kamati zile. Ni madai, lakini kuna uchunguzi utafanyika. Kwa hivyo Raila Odinga ameamua kuhakikisha ya kwamba maseneta wanafanya kazi yao ingine, wakae kule Nairobi, maseneta wafanye kazi yao ile ambayo inastahili, wala sio kuwa na uangalizi katika serikali za kaunti. Hiyo kazi inastahili kufanywa na uwakilishi wa wodi. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mwakilishi wa wodi, jitayarishe kufanya kazi nyingi zaidi kuliko ile ambayo umekuwa ukifanya, kwa sababu ikiwa Raila Odinga atafaulu kwa hili. Point number 2, kwa nini Raila Odinga anavamia maseneta kwa kusema ya kwamba hawastahili kuwa na uangalizi kwa magavana ama serikali za ugatuzi? Point number 2, to block the creation of soft kitty under senators. Kuna hazina bunge la kitaifa walipitisha. Najua wabunge wanajua vile wanajitetea. Wakati walianza kutengeneza sheria ya kukinga hazina ya CDF, wakasema ya kwamba hata hazina ya wawakilishi wa kina mama ngafu nawe iwe kwa sheria. Wakasema tutaongeza hazina ingine ambayo inaenda kumilikiwa ama kuwa na usimamizi wa maseneta, inaitwa SOF, yani a Senate Oversight Fund. Sasa Raila anataka kuzuia hazina hii kuanzishwa kuwa chini ya maseneta kwa sababu anajua hii ni mbinu ambayo itapita kwake, kwa sababu wabunge katika bunge la kitaifa walipitisha hiyo sheria, kwa sababu mswada ule utafikishwa katika bunge la seneti, wakaweka hazina ya maseneta wakipokea mswada ule kutoka bunge la kitaifa kulingana na sheria, kila ambacho kinapitishwa kule kipitishwa katika bunge la seneti. Wakaona mswada ukifika kwa seneti, ikiwa wanataka kuhalalisha hazina ya CDF na ngafu peke yake, mswada huu hautapita katika bunge la seneti. Wakaongeza hazina ya maseneta SOF ili maseneta wakiupokea ule mswada wapitishe mara moja. Sasa Raila Odinga amekuja hapa katikati ili kuzuia. Ikiwa Raila Odinga atafaulu kuondoa mambo haya ya SOF, hata wabunge wa bunge la kitaifa watazama, wataungua. Kwa hivyo Raila Odinga hataki hela nyingi kutumika na wabunge wa bunge la kitaifa na maseneta, ila wafanye kazi ile ambayo inastahili, wala sio hii ingine ambayo inastahili kufanywa na wawakilishi wa wodi. What do you think? Raila Odinga vile ameanzisha vita, akaanzisha vita kwa wabunge, ameanzisha vita kwa maseneta. Ikiwa atawania kiti cha urais katika uchaguzi ujao mwaka 2022, atapata uungwaji mkono kutoka kwa wabunge, atapata uungwaji mkono kutoka kwa maseneta. Ikiwa ndio hatawania, yeye anataka kumaliza vile anataka kumaliza kisiasa, aseme kuna mtu fulani anaenda kuunga mkono katika kiti cha urais, Anamjengea jina ama anaendelea kuliharibu? Well, pima hiyo maneno. Huyu ambaye anaenda kukambeinia atafaulu kwa sababu Raila Odinga maybe aseme mimi nataka kuwa kingmaker, na yale mapendekezo ambayo amekuwa akiyasukuma ni mabaya kwa sababu wabunge wamekataa, maseneta watakataa kwamba hii kazi ndio tumekuwa tukifanya. Sasa unataka kutunyang'anya upelekee uwakilishi wa wodi. Sisi tuko hapa kwa seneti, tutakuwa tunafanya nini? Kwa sababu tumekuwa tukiona magavana wakienda katika bunge la seneti, tumekuwa tukiona mawaziri wa serikali ya kitaifa wakienda kule kufanyiwa uchunguzi hapa na pale, kuelezea kwa kina. Sasa ni kazi gani ambayo maseneta wanaenda kuifanya? Raila Odinga atamaliza vizuri haswa katika sekta ya siasa ama atamaliza vibaya? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutana katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce or upload any new video clip, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.